Nimempa Yesu nafasi ili Yesu atawale maisha yangu, aongoze maisha yangu. Haleluya! Hii ni injili ya kweli, hii ni habari njema, habari za Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo. Kila atakayekuja kwake ataokolewa, kila atakayekuja kwa Yesu ataokolewa. Sikiliza nikwambie, oh, dini haitakuzuia usiende jehanamu, dini haitakufanya uende mbinguni, lakini yuko mmoja aliyefanyika mshikaki, aliyebanikwa msalaba, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu, huyo ndiye Mwokozi wa wanadamu wote. Hakuna wokovu juu ya mwanadamu isipokuwa mwamini Yesu Kristo. Mwanadamu hataokolewa mahali pengine, mwanadamu hataokolewa na dini, hataokolewa na dhehebu, hataokolewa kwa sababu Jumapili, hataokolewa kwa sababu amekutana na Yesu, amempokea Yesu. Huyu mwanadamu hataokolewa. Haleluya! Hii ni habari njema, hizi ni habari njema. Wala mwanadamu hataokolewa kwa sababu anakwenda kanisani, hataokolewa kwa sababu anaingia kanisani, lakini yule mwanadamu ambaye atakuwa amekutana na Kristo na akabadilishwa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, tunamhubiri Yesu kwa sababu anabadilisha, kwa sababu anabadilisha. Sikiliza nikwambie, wala si kwenda kanisani, ila pale manake Yesu, kazi ya kuwa na Yesu ni kuleta badiliko, ni kuleta badiliko, ni kuleta badiliko, ni kuleta ushindi, ni kuleta ushindi juu ya mwanadamu. Oh, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sikiliza nikwambie, nina habari njema leo, nina habari njema leo. Sikiliza nikwambie, ingawa wote ni wanadamu, ingawa wote tutakufa, lakini sikiliza nikwambie, mimi nitakapokufa nitapokelewa na malaika ili kupelekwa mbinguni pale alipo Yesu. Yesu akasema, mimi nilipo nanyi mtakuwepo, pale ambapo mimi nitakuwepo nanyi mtakuwepo. Ni kweli tutakufa wote, lakini sikiliza, mimi ambaye niliyemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, nitakapokufa nitapokelewa mbinguni, nitapokelewa kwa Baba, nitapokelewa kwa Baba. Sikiliza nikwambie, mwamini Yesu Kristo awe mwokozi wako, awe mwokozi wa maisha yako, kwa sababu tunapita duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, unamtaka Yesu? Je, unamtaka Yesu? Je, unamtaka Yesu? Yesu yupo leo. Yesu yupo jioni ya leo. Yesu yupo jioni ya leo. Yesu yupo. Kazi yako ni kuamini. Kazi yako ni kuamini. Kazi yako ni kuamini. Utakapochukua hatua ya imani, Yesu atakubadilisha. Wala dini haitakubadilisha, wala dhehebu halitakubadilisha, wala kwenda kanisani utabadilika, ila pale ukikutana na Kristo, ukikutana na Mwokozi Yesu. Maana hata hivyo wako watu wanaimba kwaya lakini ni watenda dhambi, wanaingia kanisani lakini ni watenda dhambi. Hao hawajakutana na Kristo. Lakini nina habari njema ya kwamba Kristo anapatikana, ya kwamba Mwokozi bado yupo. Unaweza ukatubu dhambi zako na Yesu akakusamehe. Yesu anasema hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu, zitakuwa nyekundu, yeye anasema atazifanya kuwa nyeupe. Na uzuri wa Yesu Kristo, tazama upendo wa Yesu ulivyokuwa mkubwa. Yesu amesema dhambi zako atazifuta na kuzisahau, hatakumbuka tena, hatakumbuka dhambi zako pale tu ambapo utakapomwamini na kutubu. Haleluya, haleluya! Mwamini Yesu Kristo. Yesu yupo. Yesu ni mwokozi wa dunia. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Na ndio maana wako watu ambao wanajivunia dini zao, lakini bado wanatawaliwa na uchawi. Wanajivunia dini zao, lakini watumwa wa Ibilisi. Lakini Yesu Kristo anasema, nami nilikuja kuwaweka huru, kuwaweka huru manake kuwatenga na dhambi, kuwaweka huru manake kuwaondolea mizigo ya dhambi. Haleluya!
Injili ya Yesu itaendelea kuhubiriwa, itaendelea kuhubiriwa, itaendelea kuhubiriwa, kwa sababu ni habari njema.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Wapitaji na wageni, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Unaweza mgeni akaja nyumbani kwako, unaweza ukawa na vinywaji, unaweza ukawa na pesa kwenye meza, lakini yule mgeni wala asichukue, kwa sababu yeye ni mgeni. Mahali pale si kwake, mahali pale si kwao. Na sisi wanadamu hapa duniani siyo kwetu.
Sema baba.
Hapa duniani kwetu lazima dhambi. Dunia manake, unaposikia dunia ni dhambi vitu, ndiyo watu ambao watu waendao mbinguni hawatashika kila kitu duniani, hawatagusa chochote, hawatachukua chochote, hawatatamani vyote, watachukua vichache, vingine wataachana navyo, kwa sababu vingine vya duniani, vingine vya anasa. Tutaacha anasa duniani na kisha tutaingia mbinguni. Oh, hatutachukua vyote, hatutachukua vyote, kwa sababu vingine ni vya anasa. Tutamwachia shetani, tutamwachia shetani na malaika zake, tutamwachia shetani. Sisi tutachukua vichache ambavyo Roho anataka, ambavyo Yesu anataka, na kisha tutaingia mbinguni. Haleluya! Tunatazamia mbingu mpya. Biblia inasema kwamba sisi tunamtazamia Mwokozi, tunamtazamia Yesu, tunamtazamia Yesu. Je, wewe unamtazamia nani?
Sema baba.
Wewe unamtazamia nani? Na ilivyokuwa mbaya shetani anavyoitumikisha dunia kwenye dhambi, wala hajawaambia hatima ya dhambi. Shetani hajawaambia hatima ya dhambi. Hawa wanadamu wanaishi maisha ya dhambi, lakini shetani hajawaambia faida ya dhambi, amewaficha. Lakini yuko mmoja mwenye upendo anaitwa Yesu Kristo. Yesu akasema kwamba kila atakayetenda dhambi ataangamia. Yesu anasema, lakini mimi nimekuja kuokoa. Kila atakayeniamini mimi atakuwa na uzima wa milele, atakuwa na uzima wa milele. Ikiwa Mungu anaishi milele, nasi tuliomwamini Yesu Kristo tutakapokufa tutakwenda mbinguni kukaa na yeye milele na milele. Sikiliza nikwambie, wanadamu wote tunakufa, lakini kuna vifo vya aina mbili. Wale ambao wana Yesu Kristo wanavyokufa tu wanapokelewa mbinguni, lakini wale waliokufa katika dhambi, oh, sikiliza nikwambie, wakifa katika dhambi wanawekwa kwenye fungu la shetani, wanasubiria tu hukumu, wanasubiria tu hukumu. Maana Biblia inasema kwamba yule tajiri alivyokufa na dhambi akaanza kupata mateso. Ninawapa pole watu ambao wanasema mtu akifa anapumzika. Sikiliza nikwambie, ni bora hata ukasema uendelee kubaki duniani, maana duniani ukipata shida unaweza ukasema upumzike, lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu anavyokufa anaingia kwenye hukumu moja kwa moja, anaendelea kupata mateso, yale mateso anaendelea mpaka ile siku ya mwisho ambapo Yesu atakavyorudi, Yesu atakavyochukua wanadamu na kisha kuwapeleka mbinguni na kisha kuwahukumu wengine na kisha sasa kuwatupa jehanamu ya milele. Haleluya, haleluya! Sio kwamba mtu akifa anapumzika, hapana. Yeye aliye na Yesu ndiye ambaye anapumzika. Biblia inasema yule Lazaro maskini, yeye alikuwa mcha Mungu, yeye alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu wa haki. Alivyokufa akaenda sehemu ya Ibrahimu. Ibrahimu ni sehemu ya pumziko, ni sehemu ya pumziko ambayo Bwana Yesu Kristo amekwisha kuandalia wale waliomwamini.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kwa lazima uangalie safari ulionayo kwenye hii dunia, safari ulionayo kwenye hii dunia. Tazama safari yako ni safari ya namna gani? Safari yako ni safari ya namna gani? Hapa duniani ni wageni na wasafiri. Kuna mahali ambapo tunaelekea, na ndio maana tunakufa. Kuna mahali ambapo tunaelekea. Ukiishi maisha ya dhambi, rafiki yangu, sikiliza nikwambie ukweli, manake unaelekea jehanamu, unaelekea jehanamu kule ambapo shetani atakuwepo, nawe utakuwepo pale, kwa sababu unaishi maisha Dhihirisha shetani. Wewe mwanaume, kwenye hii safari ya hii dunia unamhitaji.